Naam, bwana, karibu sana katika chaneli hii ya Delta Swahili, na siku ya leo basi nimeamua kufungukia kuelezea ukweli zaidi kuhusiana na network marketing, ambapo naamini watu wengi sana huweza kujiunga na network marketing pasipo kujua kwa kina nini afanye ili aweze kufanikiwa. Kwanza, naomba nikupe pongezi kwa kujiunga na network marketing kwa sababu network marketing ni platform ambazo zinakuwa zinawapa chance watu wengi sana kuweza kufanikiwa na kujikwamua kiajira, kiuchumi. Kwanza inatakiwa unavyojiunga, yani ukishajiunga fahamu kwamba hakuna kitu ambacho huwa kinaanza siku moja na kuwa success. Yaani hamna mafanikio ya siku moja, ufahamu hilo kwanza. Na ukishafahamu kwamba hakuna mafanikio ya siku moja, hapo utakuwa na mwanzo mzuri sana. Kwa nini unatakiwa ufahamu hivyo? Unatakiwa ufahamu hivyo kwa sababu utakapojiunga siku ya kwanza utaona kama umekosea sana, utaona kama umefanya vile ambavyo haitakiwi, na baadaye sasa kitakachotokeza ni kwamba utaona kama umetapeliwa, umeona? Lakini ukiingia na ukajua kwamba mwanzoni lazima nikubali kuanza katika difficult condition na mwisho wa siku nitafika kufanikiwa katika mazingira mazuri tu, hapo utakuwa tayari kujifunza na utakuwa unafunzwa katika mambo yako yote ya kupambania katika network marketing. Tumezoea kuzifanya kazi za physical kila siku katika harakati harakati, lakini ulimwengu sasa hivi unakoelekea ni kiganjani. Watu wengi sana hujiajiri kiganjani na kujipatia viwango vya pesa kupitia simu zao. Na ndio huko ulimwengu unakoelekea. Kwa hiyo ukiingia katika hii mifumo, cha kwanza ukubali kufunzwa, ukubali kufundishika. Na vitu vingi ambavyo mamenta wengi huwa wanafundisha, nikiwemo na mimi mwenyewe menta hapa Delta Swahili, kuna vitu huwaga navifundisha kwa kina zaidi. Moja ya vitu ambavyo huwaga navifundisha mtu anatakiwa ujue katika network marketing ni kwamba ulivyo join katika network marketing, ukajiunga kwenye platform, ukaamini kwamba utapata pesa nyingi sana, lakini kuna maelekezo ambayo mentor wako anakupatia inafaa uendelee kuyazingatia na kuyafuatilia zaidi, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu anayeungwa kisha anatelekezwa. Kama uliungwa na ukatelekezwa, basi mlaumu sana mentor wako kama hakukupa maelekezo hata kidogo, mlaumu sana. Lakini kwa mamenta wengi humuunga mtu na baadaye huweza kuwaelekeza watu waweze kujifunza zaidi. Kwa mafunzo ni kitu kikubwa cha kwanza ambacho pia natakiwa uzingatiwe na upewe, umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa katika network marketing, na hii nasema ukweli kabisa siku ya leo, na katika kitu kikubwa katika network marketing natakiwa ujue, kitu cha kwanza, ukubali kuongeza idadi ya marketing yako. Yani marketing yako iweze kuwa kubwa, kwa maana kwamba uongeze watu watakao kuwa wanaona status zako na vitu kiposti pale kwa status, kwa sababu ili ufanikiwe natakiwa utangaze biashara yako. Kama unafanya platform fulani kwenye network marketing, inabidi uitangaze hiyo platform. Ukishafundishwa itangaze, advertise, watu waijue, na watu hawataweza kujua kama hauitangazi. Pili, utaitangaza kwa njia gani? Kuna njia nyingi sana za kuweza kutangaza. Moja ya njia ambazo hutumika kutangaza platforms ni kupitia kwenye status za watu za kwako wewe, yani kwenye status yako wewe WhatsApp ndo posti sana hiyo sehemu, lakini pia kwenye social media kama Instagram, Facebook, YouTube pia unaweza kutumia kama sehemu ya kuweza kutangaza sana. Lakini sehemu kubwa ambayo utakuwa ujifunze ni kwamba inabidi ujifunze kitu kinaitwa save for save. Save for save hii utajifunza, na baada ya kuweza kujifunza itakuwa inakuongezea watu wanaotazama status zako, kwa maana kwamba utakuwa unaingia katika magrupu ya WhatsApp na kumwomba mtu asave namba yako na wewe usave namba yake, kwa maana kwamba pindi utakapokuwa una post pale kwa status aweze kuona. Amini usiamini, usipofanya hivyo vitu ambavyo nakwambia hutoweza fanikiwa. Na siri kubwa katika network marketing ili uweze kufanikiwa ni mbili. Kwanza, fanya save for save. Pili, posti kwa status. Kwa maana kwamba unapofanya save for save sio kwamba inalipa, hapana. Save for save haikuingizii pesa, ila inakuongezea idadi ya watu ambao wanaona zile kazi zako ambazo unazitangaza. Umeona? Kwa watu wengi kadri wanavyoona kazi zako ndivyo ambavyo unapata chance ya kuweza kuuliziwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kikubwa, kubali kufunzwa. Baada ya kukubali kufundishika, fanya save for save. Pia tangaza sana na usifikirie kwamba umeibiwa. Yaani ukianza kufikiria kuwa umeibiwa ndio utafikiria hivyo hivyo na hutofanikiwa, kwa sababu muda wote utakuwa unafikiria kama hamna mafanikio. Umeona? Fikiria kama uko sehemu ambayo utakuwa ufanikiwe vizuri kabisa, na ukubali kwamba mwanzo huwa unakuwa ni mgumu. Yaani ukikubali mwanzoni utafanikiwa vizuri sana, lakini ukijiona kama umetapeliwa ukaanza kufanikiwa, huwezi ukaanza leo leo na kufanikiwa. Katika kazi yoyote ile duniani huwezi ukaanza leo leo na kufanikiwa. Watumie wale waliokufanikiwa ili waweze kuelekeza zaidi. Kwa kubali kufunzwa, tumia chance hiyo vizuri kama newbies au mgeni kwenye network marketing platform yoyote ile, ukubali kufunzwa. Yeah, nadhani hapo umenielewa.